Odessa Electrical, together we can.
Okay, welcome again. This is Odessa Electrical Technology. Usisahau kubonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kujipatia elimu mbalimbali za umeme. Mada ya leo, twende tukaangalie ni kipi kinapaswa kuanza kupokea umeme kati ya isolator na RCD au RCCB circuit breaker.
Video hii leo imezaminiwa na Lifetime Store. Hawa ni Lifetime Store, ni rafiki zangu wa siku nyingi, na leo wameamua kutia nguvu kwenye hii video ambayo imetokea hapa kwenu. Wanadhamini vipi? Wao ni watu wao ni wasafirishaji. Kwa mfano, kuna kitu unakihitaji kutoka Japan, kuna kitu unakihitaji kutoka China, Dubai, Marekani, nchi zozote. Ongea nao, waambie kitu gani unachokihitaji, wanakutolea kule Dubai au ni Japan au Marekani au Ujerumani, wanakuletea paka Tanzania, wanakilipia ushuru, wanakuletea paka mlangoni kwako kwa pesa ambayo mtakao kubaliana. Au labda umenunua kitu chako na wewe uko mkoani, hujui kinakufikia vipi, au unataka kununua, wewe nunua huko, kikifika hapa waambie Lifetime Store, watakichukua watakuletea mlangoni kwako. So hao ni Lifetime Store, anafanya kazi kwa uaminifu na anafanya kazi karibuni ni mwaka wa 6 na mimi niko nao, ndio sponsor wangu wa hii video.
Tunaposema isolator ni kifaa maalum ambacho hufungwa ndani ya distribution board, yani DB, kwenye jengo husika kwa ajili ya kutenganisha kati ya income power source, umeme unapoingia, na sub circuit MCBS zilizopo kwenye distribution board, yani DB. Na distribution board, yani DB, ni jumba ambalo hufungwa kwenye ukuta au sehemu maalum ambapo ndani yake kuna protection devices mbalimbali na main switch. Isolator vile vile ni main switch, zipo za aina mbili. Aina ya kwanza tunasema ni single phase isolator. Aina ya pili tunasema ni three phase isolator. Tuangalie kazi ya isolator kwenye jengo husika. Kazi ya kwanza inatumika kutenganisha au kuzima na kuwasha umeme unaoingia kwenye sub circuit MCBS zilizopo kwenye distribution board, yani DB, wakati unapotaka kufanya marekebisho ya mfumo mzima wa wiring. Kazi ya pili ni wakati circuit breaker imekufa, yani RCD au MCB, utaweza kuitumia kuzima kwanza umeme unaoingia kwenye DB, yani distribution board, ili uweze kufanya kubadilisha kwa usalama zaidi. RCD, yani residual current devices. Hii ni moja ya circuit breaker ambayo hufungwa ndani au nje ya distribution board, yani DB, kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa vifaa pamoja na mtumiaji wa vifaa ili asipate madhara yoyote ikitokea shida yoyote. RCD, RCCB zipo za aina mbili. Aina ya kwanza tunasema single phase RCD au RCCB. Aina ya pili ni three phase RCCB au RCD. Tukiangalia kazi ya RCD au RCCB, inatumika kulinda mfumo mzima wa umeme endapo ikitokea leakage current ambazo zitaweza kukuletea madhara kwenye kifaa husika na mtumiaji kwa ujumla. RCD au RCCB zipo za 30 ampere, 100 ampere, 300 ampere na 500 ampere. Inategemea na matumizi ya jengo husika pamoja na loads alizonazo. Inatumika kulinda endapo ikitokea overload kwenye jengo ambalo ikitokea kiwango cha loads zilizopo ni kikubwa kuliko uwezo wake, relate current. Kazi ya tatu tunasema kwamba Inatumika kumlinda mwanadamu ikitokea ameshika waya wa live moja kwa moja. Sasa basi, baada ya kuona kazi ya RCD na isolator, tuangalie sasa ipi inafaa kuwa ya kwanza kupokea umeme kutokea nje. Tukianza isolator inapaswa kuwa ya kwanza kupokea umeme kutoka nje kwa sababu isolator ni main switch kwenye jengo ambalo utaitumia kuwasha na kuzima unapotaka kufanya matengenezo kwenye mfumo mzima wa wiring. Vile vile pia kuanzisha isolator itakusaidia kuongeza sub-circuit zingine bila shida. Zitatumika isolator moja huku RCD zikiwa mbili au zaidi. Zingatia kwamba zipo baadhi ya distribution board ambazo RCD inawekwa nje ambapo itaanza kupokea umeme. Na huu ndio mpangilio sahihi kwenye distribution board. Distribution board ndani kuna tu RCD na main switch ya 100 ampere, isolator ikiwa imeanza mwanzoni. Hii distribution board itafungwa nje ambapo itaanza kupokea umeme. Na hapa imeanza isolator. Mpaka hapa tumefikia mwisho, lakini sio mwisho wa vipindi vinavyo kuja na kuendelea. Niseme tu thanks, karibu tena kwa elimu mbalimbali. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ndio Odessa Electrical Technology. Okay.